Lako wewe na Paula watu hawalitaki sana, ndio maana disi zinakuwa nyingi, akifanya hiki kinakuja hiki, akitulia inakuwa hivi, yani kila ambacho kinakuwa kipo kwake inakuwa ni kosa kwa walimwengu. Shida ni nini?
Nafikiri tu lifestyle. Sasa hivi ndio maana nimeamua kumbadilishia lifestyle. Yupo kwenye kurasa mwingine. Kwa hiyo tunawasikilizia wanazengo wanasemaje kuhusu hilo, lakini naona sasa hivi yuko poa, anafurahi na maisha yake, ameamua kujifungia kidogo.
Ajifungie kidogo, watu wanasema bana, au Badi ana maokoto ya kumtembeza mtoto aonekane sana, si yule na Bad Nation anakuwaje ana hela, maelekezo yake yule, matumizi yake, mapato na matumizi yanaisha sana pale inaonekana.
Unajua nitakwambia kitu, hata kila unachokiona sometimes, mara nyingi niwaambie watu ambao labda hawajui, inakuwa ni mipango. Unaelewa, hata kama akipostiwa hivi ni mipango. Lakini mtu ukiamua kuishi maisha yako bila kupostiwa bila nini, pia inawezekana kwa 70%.
Kuna mwanangu mmoja aliniambiaga Marioo anavyoishi lifestyle yake na mama mkwe wake ni ya tofauti sana. Kuna time naonaga Kajala ameposti kabisa kwamba wewe umemnunulia outfit za mazoezi na vitu kaa hizo. Nikataka nielewe hiyo energy ya kununua nguo za mazoezi umpelekee mama mkwe wako, yani ujue manake ni kuna ukaribu fulani ambao ni mzito kidogo. Hiyo ipoje hiyo?
Oh, yeah, kwa kweli kwanza nashukuru na niseme asante kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye ananisupport sana sasa hivi kwenye kazi zangu, kwenye ushauri na nini na kila kitu. Naelewa vizuri na hivyo vitu ni vya kawaida, labda kwa sababu wewe umetoka Uswahilini ujue. Kwa hiyo unaona kama ukimnunulia mke wako kanga au nini unaona kama au kama, lakini sisi hao ni maisha yetu ya kawaida tu. Unaelewa, na tunaheshimiana vizuri, na mheshimu kama mama yangu na yeye anaheshimu kama mtoto wake, na kila kitu kipo kwenye mipaka yake. Yeah.
Nafikiri kwa sasa hivi tukiangalia tunaona kabisa Jadu pale ndo amekwama na ni ndoa soon.
Na mambo mengine ya familia mzee wangu, lakini kiukweli yes nampenda.
Utamuoa ndoa lini? Watu wanataka wajue hivyo, ndoa lini?
Unajua haikuhusu, wewe subiri tu kadi ya mwaliko.
Nisikia na mimba afu kwa hiyo sijui mtoto jina litaenda kama nani?
Masuala ya mimba umeona kwa Mange Kimambi hapo. Sasa unaamini masuala ya Mange Kimambi? Tuseme inshallah.
Paula ni mjamzito au sio mjamzito?
Tuseme inshallah. Bwana nashukuru sana, asanteni.